Miongoni mwa kitu ambacho mashabiki wanatarajia ni namna ambavyo Kichupa au Kisoda atafanya jambo ili kuweza kunusuru hali ya amani ambayo punde inataka kupotea baada ya Sonia kuweza kutia timu katika eneo hili. Je, Kichupa au Kisoda atafanya kitu gani? Hiyo ni concept ya kwanza. And concept ya pili, upande wa Fashion pamoja na Rufa, kuna jambo zito ambalo Rufa amelipanga na linaweza likamuathiri Fashion pamoja na Nasra. Hili ni jambo la kujiandaa kisaikolojia kwa sababu kwa haya mabishano ambayo tumeona, sina hakika kama kuna namna nzuri ambayo Rufa ameiplani kwa Fashion. Plus hataki kupokea simu za Kizibo. Concept ya tatu, Kizibo huyu na Rufa mambo hayaeleweki. Even hata yule mtu ambaye alikuwa ametumwa na ba mdogo Mdoli aweze kumfuatilia Baba Karobo na kuweza kumpata, mambo ni mazito. Amefika na mtu haonekani. Je, atafanikisha? Na si huyu tu, bali kuna yule wa kiume ambaye alitumwa aweze kumrubuni Mdoli ili aweze kumsahau Baba Karobo. Bahati mbaya, Baba Karobo kwa sasa yupo katika smartness moja matata, ameshoka mwanaume smart. Wataweza kweli? Perfect. Karibu Kibox Media, I'm Timothy, mwandishi wa habari na mchambuzi wa masuala mbalimbali ikiwemo filamu. Make sure na like video hii kisha unafinya neno subscribe ili kupata update kwa saa husika, then una turn on notification bell kupata info kwa kina na kwa muda mwafaka. After saying so, take a break, alafu nikupitishe kwenye concepts karibia 4 ili uweze kuelewa ni kitu gani ambacho kinaweza kuhappen kwenye next episode, because tutaichambua vizuri hii series ili kuweza kupata mwanga mambo yanasongaje. Tukianza na concept ya kwanza, ujio wa Sonia hapa nyumbani kwa Baba Karobo, nafikiri lengo na dhumuni ni kutekeleza adhma yake kwamba ana uwezo wa kumhandle Baba Karobo na kuweza kurudiana naye, kwa sababu even awali alipokuwa anaolewa alimkuta Baba Karobo kwenye hali nzuri ya kimaisha. Sasa bahati mbaya ni kwamba mali ambazo Baba Karobo kwa sasa anazihold si mali zake, ni mali za Mdoli, si ndio? Kwa hiyo uwezekano wa Sonia kuweza kumpata Baba Karobo kwa hii consistency yake kwamba ana mali ni ngumu sana, na hataweza kufanikiwa kwa namna yote, kwa sababu mali zote zipo chini ya Mdoli. Sio kama nipata hapo? Yes. So mtu pekee ambaye kwa sasa tunamtegemea huenda akafanya namna ni Kichupa au Kisoda. Na ukitazama hii angaliana yao inaonyesha kabisa kwamba Kichupa lazima ataandaa kadongoso fulani matata ambako katamdunga nani? Sonia. Lakini wakati huo nikukumbushe kitu, kuna picha fulani ambayo iliweza kupostiwa hivi karibuni ikimuonesha Sonia akiwa anaomba msaada pale nyumbani kwa Baba Karobo. Nadhani unaona hapo kwenye screen kuna hiyo picha inapita hapo. Sasa hii ni ishara nzuri kwamba Sonia kilimramba na hatimaye akawa anaomba msamaha, na nafikiri mwisho wa siku atafukuza kama kaumbwa atoke ili aweze kujutia zaidi. Lakini nipo na swali, Sonia alikuwa hapafahamu hapa ambapo Mdoli na Baba Karobo wanaishi, amepajuaje? Hili ni swali ambalo hata mimi nimejiuliza kama wewe. Anyway, tunaweza tukaambiwa next episode ni kitu gani ambacho kili happen mpaka Sonia amefika katika haya mazingira. Tukija kwenye concept ya pili, Fashion na Rufa, nadhani kuna ugomvi ambao kwa sasa hauwezi kuzimwa kienyeji. Lazima kuna kitu ambacho Rufa amekipanga ili kuweza kumchapa Fashion walau kumpata Nasra. Sasa nafikiri huu ndio muda mzuri wa Nasra kuonesha anampenda Fashion kuliko Rufa kwa sababu ya ABC ambazo zinaweza kuhappen hapo mbele. Nikudokeze kitu, scene za hapo mbele ambazo utaziona huenda zikakuhuzunisha kidogo, kwa sababu kuna tukio zito ambalo Rufa amelipanga kuweza kumchapa Fashion akimuitia mwizi na akaja kumpiga. Sasa sijajua kwa sababu kuna nguo fulani ambazo Fashion alionekana akiwa amezivaa. Sitaki kuzungumza sana, lakini elewa tu kwamba kwenye next episodes kuna mambo mazuri ambayo yanakuja. Alafu tukija kwenye concept ya tatu, bwana huyu Kizibo Ukimsikiliza kwa makini hapa amejaribu kuzungumza kwamba haelewi Rufa yuko upande gani, simu zake hapokei. Hii ni ishara kwamba Rufa alikuwa pale kutimiza kile ambacho alikuwa anakitaka. Na mara ya mwisho kumbuka, walipoahidiana kwamba atafika hapa, walitegemea kwamba atamkuta Baba Karobo, lakini nothing, hakuna kitu ambacho kimeweza kuonekana. Hii ni mbaya sana ukizingatia kwamba Kizibo kwa sasa alitegemea kwamba Rufa ndiye mtu sahihi, lakini hakujua kile ambacho anakifanya. Kwa hiyo ule muda wa Kizibo na yeye kuweza kumtafuta Fashion walau kuomba msamaha unaweza ukafika, lakini kuna concept fulani huenda Kizibo na Fashion wakarudiana endapo ikatokea Rufa amemtishia Fashion vya kutosha na ameweza kumteka Nasra na kuwa ndani ya himaya yake, halafu Fashion akawa ni mtu wa kutangatanga kutafuta space ambayo ipo open aweze kuingia. Ili pia liweke akilini kwa sababu linaweza kuja kukusaidia hapo mbele. Ila kuna jambo fulani nilitamani sana kuweza kugusia. Tumeona ishu ya Rahasa pamoja na mke wake. Ukitazama mavazi ambayo mke wake anayavaa ni tofauti na mavazi ambayo Remi alikuwa akivaa. Hii ina tafsiri moja nzuri sana. Remi alikuwa ni mzuri kwenye mavazi, at least alikuwa anavaa vizuri, lakini mke huyu wa Rahasa ameonekana kuvaa mavazi mafupi sana kiasi cha kwamba amejaribu kutumia mikono kuweza kuziba maeneo husika ili yasiweze kuonekana. Hii maana yake unaweza ukawa umemwoa mwanamke mzuri mwenye mvao mzuri wa kinguo au mavazi, halafu ndani yake akawa na tabia mbovu ambazo zinaweza zikakuharibia ndoa yako. Lakini pia unaweza ukawa na mwanamke mzuri ambaye anavaa vibaya, lakini bado ana hisia na upendo wa dhati kwako. Sijui kama umeona. Na mwanaume unaweza kuwa huna nguvu ya kuweza kuzungumza lolote. Na hiki ndicho ambacho nakiona kwa upande wa Rahasa pamoja na huyu mke wake ambaye yupo naye kwa sasa. Na wakati huo nimejaribu kufikiria kitu kuhusu Mr. Midevu, ni kama vile ametokea kumpenda sana Remi. Yes, yani ukitazama movements ambazo alikuwa nazo ni dhahiri kabisa alikuwa anatamani huyu mwanamke aendelee kukaa hapa kwa sababu ya ukarimu ambao amemuoneshea na namna ambavyo amekuwa chapchap kwenda kuandaa msosi. Hii ni moja kati ya dalili za kuonyesha kwamba Mr. Ndevu, Mr. Midevu tunamuita, yes, Hans ametokea kumpenda sana Remi. Je, Remi anaweza kuendana na huyu mwanaume kwa tabia alizokuwa nazo? Kuna kitu kikubwa tunapaswa kujifunza zaidi, kwa sababu kama Remi this time akaamua kutuliza akili na kufikiri yale ambayo yamemkuta kama ni njia ya kujifunza, anaweza kujifunza na akabaki na Midevu na ndoa ikawa imara. Lakini sina hakika kama ndoa itadumu, kwa sababu kama mama mzazi aliweza kumpigia magoti mkoo wake na kumuomba msamaha au kumuombea msamaha binti na ikawa ngumu, je, vipi kuhusu maisha mapya ambayo Remi anaweza kuanzisha na Mr. Midevu? Itawezekana kweli? Yes, kuna mambo mengi ya kuweza kujifunza katika hii series. By the way, sijapenda kitendo cha Sonia kuingia kwenye hafla nzuri, watu wanasherehekea vizuri, lakini yeye kaingia kuitoa amani iliyopo mle ndani, inakuwa sio fair sana. Lakini nikafurahi kwa namna Fashion ameamua kuvimba na kumkazia Rufa kwamba huyu ni mpenzi wangu, nilikuwa nikimpenda na ni mtu sahihi ambaye amekuja kwenye maisha yangu. Hii inaonyesha uimara wa mwanaume katika kufanya maamuzi na kuwa ngangali kwa mpenzi wake ama mke wake. But kitendo cha Kizibo kujutia nimefurahi kwa sababu aliyataka mwenyewe na alichokuwa nakitaka ameshakipata, au sio bana? Yeah. Na jambo la mwisho, Ndoli na Kichupa walipokuwa sebuleni wamezungumza ishu ya kupata mtoto. Ni mazungumzo fulani hivi ya kikubwa kidogo, na nikajaribu kuingiza kwenye brain yangu nikapata answer kwamba Kichupa tunayemwona huyu au Kizibo ni mtu mzima, sio mtoto kama mdogo, si ndio? Yes. Kwa hiyo katika kuzungumza Kichupa na Mdoli walikuwa sahihi, kwa sababu hivi karibuni Mdoli ili atambulike rasmi na aweze kupewa heshima zake lazima amzalie baba Karobo. Thus Karobo anapaswa kuanza kumuita mama punde tu baada ya mtoto kuweza kufanya nini? Kuonekana pale ndani, si ndio? So na sisi tunatamani sana walau kwa haraka haraka Tupate mtoto mambo yakae smart, au nyinyi mnasemaje? Finally, mimi sina mengi sana kuzungumza. Make sure una like video hii kisha unafinya neno subscribe ili kupata update kwa saa husika, then una turn on notification bell kupata info kwa kina na kwa muda mwafaka. After saying so, see you until the next time, but you may comment by using English language. Kibox Media family, they will respond if possible. Bye.